Alafu mnaenda kuwafanyaje?
Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, tafadhali bonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza
Mnawachemsha kwenye moto?
Kwa hiyo hawa poyo
alama ya kengele itakayojitokeza ili kuwa wa kwanza kupata video zetu.
ni tofauti na wale dada. Hao ni tofauti na wale panya wa nani wa ndani.
Utofauti wake nini? Mbona huyu anafanana na wandani?
Eti.
Ulaji wa panya nchini Tanzania umejishikia kasi sana, ukiwa umeongozwa na baadhi ya mikoa, kwa mfano ya nyanda za juu kusini, ukiangalia Iringa, Mbeya pamoja na Njombe.
Kwa hiyo mnakula. Hayo manyoya mnatoa.
Japo ipo mikoa mingine ambayo inashiriki katika ulaji wa panya, lakini kwa leo tuangalie mikoa hii mitatu
Manyoya mnatoa. Hayo manyoya mnatoa.
Yaani huyo
tukichukulia kama mfano.
hata sisi wenyewe hailiwi, lakini hao weusi hao.
Kama ipo mikoa mingine ambayo inaifahamu, tafadhali ndugu mtazamaji unaweza ukatuandikia hapo chini sehemu ya comment.
Nyie bantu.
Hebu inua yako karani. Wewe.
Na hapa ni sehemu moja nchini mwetu Tanzania, ni katika mkoa fulani
Hebu muinue huyo mnani huyo. Umeona? Tofauti na hao.
Kwa hiyo ni mboga.
ambapo wanawake wanaonekana wakiwa wanajikusanyia panya.
Nyie kina dada, ni mboga hii.
Ni katika maeneo ambayo yanafahamika kama ni shamba la panya. Wanawake hawa hujikusanya na kukamata panya. Tujue ni njia gani wanaitumia katika ukamataji wa panya hawa, lakini huwa wanatumika kama kitoweo kwa ajili ya familia pamoja na
Ai hatari.
Siku tatu.
biashara pia. Panya hawa inasemekana ni tofauti na wale panya wa kawaida ambao wanasumbua ndani.
Sasa nyie
Jamani, sasa mi nataka kujua, kwa ina maana mkiwachemsha ndio wanatoka manyoya hayo?
mnawabanika kwenye moto?
Panya hawa inasemekana rangi yake ndiyo inayowatofautisha na rangi ya panya wale wa ndani ambao hawaliwi.
Wakati bado hamjaanza kuna nini?
Panya hawa wanaonekana ni rangi ya brown, lakini panya wa ndani wanaonekana ni rangi nyeusi.
Unajua ndio maana wana akili sana. Na protein kubwa sana.
Ah, we mauni danganya.
Ha!
Hata kama ina protein mimi sili.
Eti kweli protein hii, yani protein nzuri sana.
Yaani hao bwana.
Engineer Maua anasema alikuta watoto wamekazana anashika hivi wanasema wewe anasema mbona
Wanawake hawa wakiwakamata panya hawa, baada ya kuwakamata huwapeleka nyumbani na kuwabanika, kuwachoma kwa kiasi kwa ajili ya kuwaondoa manyoya.
Kwa hiyo wako tofauti.
Baada ya hapo hupasuliwa na kuwatengeneza kwa jinsi ambavyo wenyewe wanajua.
Au mnawakamatia wapi?
Yaani huyu alisia ndo anayeliwa.
Au si ndio kama wa ndani tu wa nyumbani?
Wandani wanakuwa weusi.
Unasikia? Sisi kwetu tunaita saraji, ila sasa tungekuwa tunakula basi inawezekana.
wale wenye mistari si ndio wazuri?
Eh.